Masuala ya saikolojia. Bwana Mitimingi, umetueleza hapa kuhusu hizi aina za watu na ukaelezea kwamba kila aina na tabia yake, ni mtu wa namna gani, anapenda makuu, anapenda nini. Lakini hebu tuangalie sasa katika eneo hili la utatuzi wa migogoro, kwa sababu ulikuwa ukitoa tafsiri tu ya ile haiba ni kitu gani.
Haiba.
Unapozungumzia kuhusu utatuzi wa migogoro kwa kutumia haiba, ni kitu cha namna gani hiki na namna gani haya yanafanyika?
Katika kitabu changu hichi cha Haiba nimejaribu kufafanua migogoro mingi ambayo inatokea kwenye jamii, katika familia, katika maofisi, katika biashara, na nimeelezea jinsi ambavyo haiba inachangia kwa kiwango gani kuweza kuleta hii migogoro na utatuzi wake. Moja ya utatuzi wake wa hii migogoro ni kuzifahamu hizi haiba. Kwa mfano, tunapokuja kuzungumzia haiba katika ndoa, kama hujui haiba ya mkeo, hujui haiba ya mumeo, mtaishia kugombana kila siku. Na kujua tu kwamba fulani akioa fulani haiba, ndoa yake inakuwa hivi, inasaidia sana kupunguza migogoro. Kwa mfano, kijana kabla hajaoa akijua kwamba haiba fulani iko hivi, haiba fulani iko hivi, kwa hiyo nikioana na haiba fulani, kwa sababu tayari research imeshafanyika, sanguine akioana na sanguine mwenzake, ndoa yao itakuwa na shida, kwa sababu ni kama ukichukua smaku, kuna upande na upande, ukiupeleka hazikutani, ukigeuza upande fulani zinakatana, ukigeuza hivi unaona smaku inashika.
Ni
Sasa sanguine na sanguine wakioana, ndoa zao zitakuwa na migogoro mingi sana, watakuwa wanapigana, watakuwa wanakimbizana na masufuria, watakuwa wanakimbizana na mafimbo na mapanga mpaka mitaani. Mitaani watakuwa wanasikia, watakuwa wanaachana kila siku, leo wanaachana. Uzuri tu ni kwamba sanguine na sanguine wakioana wataachana mara nyingi sana, lakini watakuwa wamekaa kwa muda mrefu. Wanaachana leo, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana, kwa sababu ni sanguine na sanguine. Kumbe ili kuondoa migogoro mingi, sanguine anapaswa aoane na melankoli. Kwa hiyo sanguine akioana na melankoli, migogoro inakuwa michache, kwa sababu ni ule upande wa smaku ambao ukiugeuza huku na huku smaku inanasa, lakini ule upande mwingine inakatana. Kwa hiyo sanguine na melankoli wakioana, kunakuwa na ahueni katika ndoa na furaha katika ndoa kwa sababu ya hizi haiba. Kama nilivyosema, sanguine ni mtu wa asiye na utaratibu, hapangi vitu vyake vizuri. Ukienda kwenye nyumba ya sanguine akioga, anaweza akatupa taulo hapo, anaweza akaweka nguo asifue kwa miezi kadhaa, anaweza akaweka vyombo pale, akitaka kuchukua chombo kutumia, badala ya kutoka kabatini anaenda kuchukua kutoka vyombo vichafu, anaosha tu anatumia, kinarudi pale. Kwa hiyo utaratibu hana. Lakini melankoli sasa ni opposite. Melankoli hataki vyombo virundikane pale, melankoli hataki uoge utupe mataulo pale, melankoli hataki kitanda kistandikwe kuwe na valovalo. Kwa hiyo sanguine anavuruga, melankoli anakuja anapanga. Kwa hiyo kunakuwa na hiyo balance. Melankoli anapanga, sanguine anakuja anavuruga. Kwa hiyo kunakuwa na ile balance. Lakini melankoli na melankoli wakikutana, huyu anavuruga, huyu anavuruga. Huyu anamwaga mboga, huyu anamwaga ugali. Hakuna wa kutuliza hapo kwa sababu ya hiyo balance. Kwa hiyo kukiwa na hiyo balance, utaona kutakuwa na migogoro michache sana kwenye ndoa. Ndoa ambayo itaoana koleriki na koleriki ni ndoa ambazo hazitaweza kudumu kabisa. Koleriki na koleriki wakioana, tofauti na sanguine wanagombana na kurudiana, koleriki huwa warudiani. Yaani wanaachana kwa mikwala mingi, kwa matisho mengi na kwa magomvi mengi yanaungiza moyo, na kila mtu akiondoka anatafuta namna ya kuja kumbamiza mwenzake, yani asikie kwamba fulani amekwisha choka mbaya hoi. Kwa hiyo mume atakuwa anatafuta njia ya kumbamiza mke aliyekuwa mke wake, mke atakuwa anatafuta njia ya kumbamiza aliyekuwa mume wake, yani ili kwamba alale flat asiwe mtu tena. Hao ni melankoli kwa sababu ya ile koleriki, kwa sababu ya ile ubabe. Kwa hiyo koleriki na koleriki wakioana, ndoa yao pia inakuwa na shida. Lakini koleriki sasa pacha wake ni phlegmatic, kwa sababu koleriki ni mkali, anahitaji mtu mpole ambaye ni phlegmatic. Koleriki ni mtu anayeburuza, kwa hiyo anahitaji mtu ambaye atakubali kuburuzwa. Sasa mtu anayekubali kuburuzwa kirahisi ni phlegmatic. Kwa hiyo koleriki akioana na phlegmatic, mambo yao yanakuwa vizuri, wanaenda vizuri, kwa sababu huyu mmoja ana haiba ya ubabe, huyu mmoja ana haiba ya upole. Kwa hiyo haiba peke yake inamfanya mtu anaweza kujijua ni nani na atahusiana vipi, na kwa sababu hiyo migogoro mingi itapungua. Kwa Kwa mfano melankoli, shida kubwa ya melankoli, wanatunza vitu moyoni. Melankoli hata ukikosana naye leo unaweza ukafikiri yameisha, lakini yamebaki moyoni. Na ndio kundi ambalo linaongoza kwa kuwa na magonjwa mengi sana ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kupooza, magonjwa ya nini, kwa sababu ya ile tatizo la kutunza sumu. Tofauti na sanguine. Sanguine ukimuuzi atachukua panga, atachukua nini, atakukimbiza nalo. Na sanguine ukimuuzi atakupiga mwili. Sanguine huwa anapiga mwili kuuzuru mwili. Melankoli ukimuuzi hakupigi mwili wala hata kukimbiza. Adhabu ambayo melankoli atatoa, atapiga moyo. Melankoli atatafuta adhabu ambayo akikupa itaacha jeraha kwenye moyo. Sanguine atatafuta adhabu ambayo atakupa itaacha jeraha kwenye mwili. Kwa hiyo ukishajua kwamba ninaishi na melankoli, unakuwa makini kujua kwamba anaposema nimekusamehe inatoka mdomoni au inatoka moyoni. Kwa sababu mara nyingi sana melankoli wana shida kwenye kusamehe. Anatunza madonda, anatunza kesi za muda mrefu sana ambazo umefanyia na zina affect sana katika ndoa, zina affect sana katika kazi. Kwa mfano kama melankoli akiwa ni bosi wako, anaweza ukafanya kosa kwa bosi ukafikiri imeisha, kumbe amehifadhi, ana kichumba kule ndani anatupia hizo takataka. Kwa hiyo anakusanya, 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 inaendelea kumtesa, inaendelea kumuumiza, na kumbe wewe labda mfanyakazi unajiona kama hakuna tatizo lolote, kumbe kuna shida kwa bosi wako, au bosi kuna shida kwa mfanyakazi wako. Kwa hiyo tunapozungumzia haiba, tunazungumzia somo la muhimu sana kwa jamii yetu ya Tanzania kulijua ili kuweza kukabiliana na migogoro mbalimbali ambayo inatokea, tunaita migogoro ya kihaiba katika jamii.
Katika jamii. Mathalan inapotokea sasa kwamba kazini, unajua kazini sasa ni eneo ambalo linakutanisha watu wenye karibu tabia zote hizo. Karibu haiba zote hizo wanakutana. Sasa unapokuta mathalan kwamba bosi wenu aliyepo pale ndio huyo wa staili ya kwamba anakuburuta, unakubali, ukubali bwana, twende, nimeamua. Sasa unakuta taasisi kama hiyo, unakuwa na kiongozi wa namna ile, inakuwaje? Ni yapi madhara yake katika taasisi kama hizo mathalan?
Ndio maana kwenye hichi kitabu changu nimeandika, nimekiita jinsi ya kuishi na watu wenye haiba mbalimbali. Yaani ni elimu ambayo inakusaidia kujua kwamba kama huyu bosi uliyemtaja kwamba ni mtu ambaye anaburuza kwamba lazima uende. Kwa hiyo somo hili linakusaidia kujua kwamba ni kwa jinsi gani nitaendana na bosi mkorofi, au kama ni bosi ana wafanyakazi pia wa design hiyo. Labda unaweza kukuta bosi ndo phlegmatic, mpole, yani afoki. Sasa huyu anakuwa anasumbuliwa na wafanyakazi, wafanyakazi ndio wanaomsumbua zaidi. Na kuna mwingine unakuta bosi ndio koleriki, kwa hiyo unakuta yeye ndo anawasumbua wafanyakazi, anaburuza wafanyakazi. Kwa hiyo elimu hii inalenga kukusaidia kwamba unaweza tujifunze kujua namna ya kuishi na mtu yeyote. Kwa mfano, unapokuwa na mtu mkorofi au unapokuwa na mtu mwenye haiba ya koleriki, ni mtu ambaye ni mkali, ni mtu ambaye anapenda kuburuza. Tutasema koleriki ishi naye kwa mahesabu, ujue anapenda nini. Tumesema koleriki anapenda ukubwa, anapenda kusifiwa.
Kusifiwa sifiwa,
Kwa hiyo akija usimuite tu Gabriel, mwambie, sema bosi, bosi kwa kweli umetoka bosi, yani hizi nguo unatoaga Italy, unatoaga wapi?
Bosi leo umependeza bwana,
Utaona sasa anacheka mpaka jicho la mwisho, kwa sababu koleriki anapenda sifa. Koleriki anapenda kusifiwa, hata kwa sifa ambazo hajazifanyia kazi anapenda azipate.
kutukuzwa
Tofauti sana na kundi la melankoli. Melankoli hataki sifa. Melankoli yeye anataka kufanya kazi zake, hataki mambo ya kusifiwa sifiwa na nini na nini, hata kina phlegmatic. Lakini sanguini na koleriki ni watu ambao wanapenda kusifiwa. Akivaa vizuri umwambie kavaa vizuri, akifanya vizuri umwambie, kila siku mwambie, bosi, kikao umeongoza vizuri. Kwa kweli bosi, uongozi wako uko vizuri. Yani una hapo ndio utaushika moyo wake. Na ukiushika moyo wake itakuwa sasa ni rahisi kuweza kupenyeza mambo yako na hata mambo ya kumsaidia yeye.
mambo yako,
Bosi kwa kweli unamsifia, unamsifia, alafu baadaye unamwambia lakini bosi, kuna jamaa alikuwa anazungumza, unaleta sasa ile issue za negative. Lakini baada ukiwa umemsifia, umetengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo kila kundi lina namna yake ya kuweza kulichukulia. Kama hivyo koleriki kina sanguini nao ni hivyo hivyo. Sanguini wanapenda nafasi za kuongea. Ukitaka kukaa na sanguini, mpatie maeneo yenye watu, mpe maeneo yenye watu.
mpe jukwaa.
Sanguini akae na watu, aongee na watu na interact na watu, umpe sifa zake na kadhalika, utakuwa umempata sanguine. Ukitaka kumpata melancholy, Melancholy hataki watu. Melancholy hataki hata mambo sijui ya undugu, sijui tunakutana kabila letu, tuna kikao cha ukoo, sijui tunakutana kabila tunapanga hayo mambo.
Au kwenye msiba, kwenye harusi,
Melancholy hataki msiba. Yaani hata kwenye msiba anaenda kwa lazima. Hataki mambo ya harusi.
hata kuchangia achangie.
Anaweza akachangia lakini hataki kuinteract, sijui aje kwenye sherehe, sijui tuende kwenye harusi, tuende kwenye nini. Melancholy hataki hiyo. Melancholy anasema kama ni mchango mimi nitatoa, kama ni sadaka mimi nitatoa, lakini usimuhusishe kwenye zile function kwamba tunaenda ukumbi fulani tunakutana sisi Wachaga leo tunakutana kikao chetu, sisi sijui Wakinga tunakutana leo. Melancholy hataki mambo ya ndugu ndugu, sijui amekuja mtoto wa mjomba, sijui mtoto wa shangazi, sijui mtoto wa nani. Melancholy hataki hayo mambo, ni ya sanguine. Kwa hiyo ukijua hiyo, kwa hiyo utajua kwamba kama umeolewa na melancholy na wewe ni mke ni sanguine, inabidi uadjust mambo ya kuleta leta ndugu, mambo ya vikao vikao, sisi tufanyie nyumbani, tufanyie nini. Hivyo ni vitu ambavyo melancholy hataki. Hivyo ni vitu vya kina sanguine.
Kwa sababu wengine wanakuambia kabisa, mimi mambo bwana ndugu zako kuja kuja hapa mimi sipendi.
Mimi sipendi.
Ndugu zako hii kuja uambie wakae kule kijijini, kama ni shida tutawasaidia kule kule.
Tutawasaidia tena, sio ndugu zako tu, hata ndugu zake. Hataki ndugu zake yeye, wala ndugu za mke wake, wala ndugu za nani. Yaani melancholy ni watu wanataka kukeep a small distance, yani kawe na kamzunguko kadogo tu, mimi, mke wangu na watoto, full stop. Sio shemeji, wifi, mtoto wa mjomba, mtoto wa binamu, sijui nani kaja kutembea, sijui nani kaja kuangalia mpira nini. Lakini sanguine hata kama amepanga chumba kimoja, anaweza akakaribisha hata watu 10. Bwana wewe lala kwenye kochi, wewe lala huku, wewe lala huku, na akawa comfortable. Yani kupita mtu inabidi uruke watu ndio utoke nje. Na yeye yuko comfortable, aone kama hiyo ni shida, aone kama hiyo ni tatizo, kwa sababu ya ile haiba yake. Yeye ni mtu wa watu. Kwa hiyo unapooa au kuolewa na kundi la sanguine, lazima ujue kina sanguine wakoje, wanapenda nini. Unapofanya kazi maeneo ambayo kuna sanguine, kuna melancholy, kuna choleric, kuna phlegmatic, lazima uelewe kila kundi wana uzuri wao, wana udhaifu wao. Kwa hiyo utautumiaje ule uzuri wao vizuri kunufaishana, utatumiaje yale madhaifu yao ili kuweza kuendana, kupunguza migogoro ambayo si ya lazima.
Sio lazima. Sawa sawa, tutaendelea hivi punde, lakini tuangalie katika upande wa magazeti yameandika nini. Najua ana unafurahia somo hilo sana kwa sababu unasema unajijua upo katika moja ya kundi hilo.